Habari gani mwana TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio Keo TV. YERIKKO Nyerere amezungumzia kuhusu kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kuwa ni kesi ya kisiasa na itaisha kisiasa. YERIKKO Nyerere ameandika ujumbe ufuatao: kwa hiyo Chamwino mmeamua kuomba mgombea kutoka Ufipa kuziba nafasi. Ufipa mnakesha mtandaoni mkiwatukana Chaumma na kuwapa majina mabaya ya usaliti, huku nyie mkitafuta nafasi ya kwenda CCM kwa udi na uvumba. Narudia kuwa kesi ya Lissu ni ya kisiasa na itaisha kisiasa na sio kosa na sio sheria kama mnavyokomaa na kukaza mafuvu yenu. Nyie njia mnayopita ina miiba, mtaumia nyinyi na Lissu tu. Anayemtaumia nyinyi na Lissu tu. Nchi ya watu wake, nchi na watu wake vinasonga mbele, dunia inazunguka, umri unakwenda, wastani wa kuishi unazidi kupungua kutoka miaka 70 kuelekea mwaka 2030, imebaki miaka 4 tu. Haya, tukutane Isimani kumzika mzee wetu Lukuvi. Hayo ni maneno ambayo ameandika YERIKKO Nyerere katika mtandao wa Twitter. Watu wamekuja na maneno makali kweli kweli hapa wakimkashifu YERIKKO Nyerere. Wa kwanza anaitwa San Geno anasema huyu mjinga sijui ametukana, siwezi kusoma, lakini Infant anasema nyie Nyerere angekuwa na akili kama zako hadi leo tungekuwa tupo chini ya mkoloni. Lakini mama anasema hujawahi kupona tangu uchaguzi wa Chadema umalizike, you need to heal bro. Lakini Job anasema huwezi kujificha kuwa ulikuwa pandikizi la kijani pale Chadema, unaendelea kujifunua bila kujijua. Lakini Frank Vincent anasema we ametukana hapa kidogo, siwezi kusoma. Lakini Jafet Mwanga anasema ukishindwa hakuna kuhama, ukijua wewe na macho kodo. Ametukana kidogo, siwezi kusoma. Lakini Sound anasema thank you Lord, sijawahi kununua vitabu vyako. Ametukana kidogo, siwezi kusoma. Haya ni maneno mengi sana, watu wengi wamekuja na hasira kweli kweli katika eneo la comment section hapa kuhusu hichi ambacho ameandika YERIKKO Nyerere. Jina langu ndio TV, tunataka katika masuala ya kisiasa. Bye.